Wendo langu joto nikiwa wa baridi baridi, eh. Wendo langu joto
Yes. Wauni kule mjini wanasemaga ukilala utalaliwa. Yes. Ashok Msoma Tusi. Anyway, karibuni, it's all about Sambuta Psamna Show. This how we do. Sijui kama mziki unaupata ama mimi naupata peke yangu ndani ya studio. Pia pale nyumbani unapata vizuri. It's an Afro Wednesday na kama kawaida ndani ya Sambuta Psamna Show ndani ya Jumatano tunakuletea miziki ya Kiafrika. Home is the best. Ama si wanasemaga east or west, this how we do. Anyway, ndani ya hao niko na B Classic. B Classic.
au sio?
Buda.
Kwaje bro?
Buda.
Tano kwanza, niambie mjomba.
Hiyo tano hata sio yangu. Tano iende kwa mziki wako. Si bro unaandika mziki ama unaandikiwa mziki?
Au sio? Nashukuru bro, nashukuru. Naandika mziki mwenyewe.
Basi unaandika mziki.
Yeah.
Consider kuwa songwriter.
Naamini au sio?
Karibu sana ndani ya studio zetu.
Okay.
Nashukuru pia uwepo wako na kukuja kuitikia mwito. Niliongea na maneja wako Ken Relvis akasema one time you're coming. You know, ni B Classic.
Kabisa unajua?
Kuna mtu anataka kukuelewa, maana najua sasa hivi kama mimi nikianza kukurate, kama mimi naweza kukurate kama 12 star. Yani wewe already wewe ni star. You understand?
Yeah.
Na pengine kuna mtu anakutazama sasa hivi na haja kutambua vizuri ama anakuona alafu anajiuliza nilimuona wapi? B Classic ni nani?
Yeah, B Classic ni msanii mwenye anafanya Afro Bongos na vitu kazi na Club Banga.
Afro Bongo.
Yeah, ni msanii mwenye amepitia matabu mengi sana lakini sasa hivi ako fresh, Mwenyezi Mungu anasaidia mambo yananyoka. Yo, amesainiwa katika lebo ya Champion Records.
Champion Records.
Yeah, ndo anafanya kazi huko.
Ai. B Classic, Classic. Unajua classic tayari ukiliona jina classic, yani kama babe fulani hivi, kama dingi fulani, watu na pesa zao hivi. Hilo jina ulijipatia kwa sababu ya uliona mbele unapokwenda, ama hilo jina ulijipatia kwa sababu tayari wewe dingi fulani hivi yani?
Hamna, hiyo jina nilipewa na producer wangu anaitwa Top Leo on the Beat. Mwenye ana mada hizo mabiti unazisikia hapa mpaka sasa hivi.
Mzuri sana.
Yeah. So niliendaga studio nikiwa na jina fulani hivi najiita Firebani Classic.
Fireburn Classic, lakini bado li maintain na classic.
Umeona? Sasa msee akaniambia yatoi Firebani bana, chukua EB, eka hapa ikuwe B Classic.
B Classic.
Ndio tukatengeneza jina la B Classic hapo hivyo.
B Classic. So tayari yani B ilibaki ku maintain.
Na sasa B ilibaki pale pale.
Pengine kamili ya uhalisia wako ni
Mimi uhalisia kuhusu
uhalisia kama jina, kwa sababu B Classic, Fireburn Classic, alafu kanichanganya. Sasa nilikuwa nataka kujua hii B inachezea wapi.
B nachezea B for boy.
Hiyo kwa jina lako.
Yeah.
Oh, B for boy. Tushapata hiyo, hata minimada yani. Anyway, B Classic.
Au sio?
Nilipenda sana safari yako ya muziki vile ulivyoanza na changamoto ambazo ulizopitia, na katika hii show napenda sana kuinspire vijana kwa sababu kuna vijana ambao wanakata tamaa sana na kuna vijana ambao wanafikiria vitu hupatikana kwa haraka.
Yeah.
Pengine safari yako ya muziki ningependa kujua ulianza vipi, ukaamua wewe kuwa msanii, na ni kitu gani kilikujia kwa akili kwanza wewe kufikiria sanaa?
Yeah, safari yangu ya muziki kwanza haikuwa rahisi juu kabla sijaanza kufikiria mambo na muziki, sikuwa fikiria kuna siku nitakuja kuimba muziki. Yo, mimi nilikuwa nafanya kazi ya kuchunga ng'ombe bro. Nilikuwa nimeajiriwa na mama fulani hivi, nafanya kazi kuchunga ng'ombe kwake. Ndoto yangu mimi ilikuwa ni kuja kuwa dereva yani wa magari, hizi masemi trailer ya.
Dereva wa magari.
So nikajikuta tu mwisho.
Wacha nikukate kidogo. Kwa nini ulifikiria kuwa dereva wa magari?
Yaani napenda tu kuendesha magari yani.
Oh, unapenda mambo ya driving nini, kuwa kwenye barabara na vitu.
Yeah, vitu kama hizo.
Si ndio classic imetokea hapo, watu madingi fulani, maana gari huwezi kupata bure.
Yeah, so ikafika wakati fulani hivi huyo mama chenye tulikuwa tumeagree mimi na yeye nichunge miezi 10, mwisho wa siku anipeleke driving.
Yes. Yes. Yes.
So hakunisaidia na chochote, niliambulia tu kukula na kuishi tu hivyo, umeona.
Yes.
So nikakuwa yani ile maisha tu imekuchipiga yani mbaya, ni uelewe form ni gani, maisha imenichanganya kabisa, nikawa nakaa mtaani nini na wasela nini kwa street.
Yes. Yes. Yes.
So ikafika wakati mmoja best yangu akaniambia bro, mimi nakuonaga unajua mimi nilikuwa napenda kuimba imba ni kudance ngoma za wasee tu.
Yes.
Akaniambia bro, mimi nakuonaga ukiimba imba, si nikupeleke kwa mheshimiwa muimbie ngoma ya kampeni. Nikamwambia bro, sasa nitajua nitaweza kuimba kweli? Akaniambia wewe utaweza bro, twende. Tukaenda sasa kwa mheshimiwa, kufika hapa tukamwambia bana, sasa nikajiweka ile ujasiri, nikamwambia bana mheshimiwa, mimi ni kijana wako bana, naomba nataka nikufanyie ngoma ya kampeni, lakini utalipia tu studio, mimi sitaki unilipe sasa hivi.
Yeah, twende kazi. Studio peke yake. Utaki kabisa hela.
Yeah. Mheshimiwa alitoa hela ya studio pale, mimi nikafika studio.
Hebu tuongee tukiangalia kwanza ile kamera nyumbani.
Yeah. Mheshimiwa akatoa do pale, nikalipa studio.
So nikarekodi ngoma ya kwanza hapo inaitwa ya campaign sasa ngoma yake. Ngoma ikakuwa kali, ikampitisha ni hadi kwa ugombea wake ni MCA. Akapita, yeah.
Ah, hadi akapita.
Akapita akanisimamia ngoma moja na video. So
Hebu mpatie big up huyo mheshimiwa, maana watu kama hawa kuwapata dunia hii.
kwanza Waweru, Waweru mahali ulipo pale nashukuru sana. Juu ndo ulianzisha safari yangu ya muziki. Yeah. Big up sana, yani nashukuru sana. Yani shukrani zangu zikufikie pia. So umeona tukawa tumefanya kazi pale, ameielewa nini, akanisimamia ngoma moja inaitwa Zingua na video.
Yes.
Umeona? Hapo ndo safari yangu ya muziki sasa ikaanzia hapo. So nilipofika siku moja nikamwambia mabeshe zangu, mwanangu sasa mimi nasikiaga Nairobi huko kuna masponsa hapo media zote ziko.
Ndio kuna kuoja na green pasture.
Acha mimi niibuke Nairobi kama vipi nikatafute masponsa huko nini wa kusaidiwa kimuziki. Nakuja Nairobi sijui mtu yoyote mwenye anakuja kushukia kwake.
So wewe ulipanga safari ya Nairobi wakati hauna hata mtu ambaye unamfahamu?
Nimekuja tu ile kimwanao. Aya, hakuna mahali hakuna mahali nakuja kushukia wala nini. Unaelewa msee ameamua tu kwenda kutafuta maisha, maisha nini vitu kama hizo.
Kweli kweli.
So nakumbuka nilipewa 500 nikapanda lori. Kufika tukaja na hilo lori mpaka Machakos. Fika hapo Machakos.
Aliyekupa 500 alikupa kwa malengo gani ama kwa nia gani?
Ni best yangu aliniambia ni kunipea tu nauli mwanangu, chukua hii kama vipi.
Ulimwomba nauli na akakupa bila maswali, ukamwambia tu shida zako ni gani, mawazo yako na akakupa.
Yeah. Yeah. Ni best yangu ndo alinipea. So akanipea hiyo 500 nikapanda nikaenda nikasimamisha malori pale tukaongea nika negotiate nikamwambia bana mimi niko na 500 hii nifikishe Nairobi chap. Sasa tulipofika Mlolongo mimi nikashukia hapo nikafikiria hapo ndo Nairobi.
Katia hapo kidogo, katia hapo kidogo, katia hapo kidogo.
Yeah.
Yani sijui kama tuko vizuri yani ndani ya studio, eh? Producer sijui kama ananipata vizuri kabisa. Tukizungumzia kuhusiana na kolabo ya mziki, hiyo ndio inaitwa kolabo. Kwanza jamaa alikolabo na jamaa ambaye ni Mheshimiwa Waweru kuweza kumsaidia tu nafasi ya kwenda studio, na jamaa hakuitisha mambo mengi.
Yeah.
Alisema tu mimi naomba nafasi. So alikuwa anataka opportunity. So kama wewe msanii unafaa kujua wakati unapewa nafasi ya kufanya kitu fulani, mwago mnapenda kulalamika sana kuwa mnatumiwa, eh? Lakini jana niliwaambiaje? Tumia akili kabla wenye akili waje kutumia. So msanii aliomba nafasi kuingia studio, akapewa na Mheshimiwa Waweru, akaingia studio. Hakuomba hela. Alafu pia kolabo nyingine ni aliomba nauli ya kukuja Nairobi. Na kule anapokwenda hajui. Lakini mshikaji aliyempa hiyo 500 alimpa kwa roho nzuri, na wakati unampa kitu mtu katika nia nzuri, basi kitakuwa na baraka za Mwenyezi Mungu. Ndio maana B Classic yuko hapa leo.
Yeah.
Umefika Mlolongo, haujui mtu. Maisha yakaendaje bro?
Yeah. So ilikuwa unajua ni usiku ile nimefika pale Mlolongo.
Yes.
Nimeona mbona sasa nimeona mataa zinawaka nini nikafikiria hapa ni Nairobi.
Usiku
Muoni mimi nikamwambia yule driver mimi nimefika bana.
tunaishi mjini.
Mimi nikamwambia mimi nishafika kama vipi. So nikashuka pale vile kushuka sasa nikaenda kuuliza Masai fulani, nikamwambia Masai vipi hapa ndo Nairobi? Ananiambia bro umepotea kinyama. Nairobi bado hujafika.
Da.
Umeona? So yani sasa nikafikiria mfukoni sina hata shilingi bro sasa hiyo.
500 zimekata.
500 nilishakata nilishampea yule jamaa, umeona? Alafu sijakula nini yani life yani ni ngori ngori. Nika sasa stress ikaanza sasa. Nilikuwa nafikiria hapo ndo Nairobi. Nilikuwa nasikia ukifika Nairobi unaweza pata ni ukienda kuulizia tu mahali unaweza pata masponsor ni watakusaidia ukiwaambia uko na talent. So nilipofika huyo Masai alinisaidia 100 nakumbuka. Akaniambia hiyo collab nyingine.
100. Kolabo nyingine hiyo. Kata kidogo hiyo story.
Na vile umejibeba, sina maswali juu yako we, naomba tusafiri wote.
Alright, we're back na B Classic, msanii ambaye personally mimi anani-inspire. Na kila siku nadhani kama wewe ni mtazamaji wa Sambuta Samlana Show utajua wasanii ambao waga nawaletea na wasanii ambao japo utajifunza mengi kutokana na safari zao, ama kama hautajifunza basi itabidi utawaza sana kutokana na changamoto ambazo wanakuwa wamezipitia, na utajifundisha mawili au matatu, kwa sababu niko hapa sio tu kukuburudisha, no, ni kwa sababu pia ningependa kama wewe mpenzi mtazamaji uweze kujifundisha mawili matatu kuweza kudeal na ground, kwa sababu unasikia kwa ground vitu ni different. So alifika Nairobi akafikiria huku ndo kuna masponsa, alafu akapata kwa ground, sijui kama zilikuwa different. Aende kutuendelea.
Yeah, vitu zilikuwa yani tofauti sana. Msee alinisaidia 100 nikaja mpaka town, fika hapo.
Huyo ni Masai huyo.
Masai alinisaidia 100 nikaja mpaka town.
Yes.
Fika hapo town sasa kila msee mwenye nilikuwa nikimsimamisha naambia bro niko na talent naomba unisaidie, ananikimbia. Yaani anakaa
So ulifika mjini ukawa unasimamisha tu mtu randomly, ama ulikuwa pengine unapima pima mtu kwa kiasi fulani?
namsimamisha hamna mtu yoyote tu, yani nilikuwa nikiona tu hivi naona huyu mtu Anakaa mtu akunisaidia huyu. Napata naambia bana bro, naomba unisaidie sasa niko na talent nini, hata naweza kukuimbia hapa sasa hivi, umeona? Vitu kama hizo. Lakini kila msemo mwenye nilikuwa nisimamisha ananitoka, ninaona huyu ni mwizi. Yani sasa sikuwa najua Nairobi ukisimamisha msee hawezi simama, naona kama ni mwizi. Umeona?
Kweli kweli.
So nilipitia wakati mgumu sana juu ilifika wakati mpaka nikawa nalala tu kwa street, yani sina hata place ya kudozi, yani maisha imekuwa ngori. Umeona? Saa ingine naenda kwa hoteli nyingine hapo, mama mwingine hapo tao hapo. Naenda hapo namsaidia kuosha vyombo nini, napewa food nakula.
Unamkumbuka pengine?
Yaani mtaa mahali nilikuwa ndo sikumbuki ni mtaa gani. Ila nikimuona sasa hivi naweza mkumbuka, but nilikuwa naenda kwa hoteli yake hapo hivi napiga food.
Kweli yani. Yaani ulikuwa mfahamu vizuri, yeye hata kufahamu vizuri, lakini akakupa msaada wako.
Yeah. Yeah. Nilikuwa naendaga tu naosha vyombo hapo namsaidia saidia kazi nini, napata food kidogo nakula, ni siku zinaenda.
Kweli. Kweli, kweli.
Naendelea kulala kwa street hivyo. Sasa ikafika siku moja nimekutana na best yangu anaitwa Lavo. Huyo mzee sikumwomba mambo na nilimwambia bro, naomba unisaidie, mimi ni kama kijana mwenzako na niko na shida. Alikuwa amekuja kula kwa hiyo hoteli. Nikamwambia mimi ni kama kijana wako na niko na shida bro. Naomba tu nitafutie kazi. Umeona? Akaniambia basi bro, mimi kazi mimi naweza kukupea, labda niko Mtindwa, kuna mabeshte zangu hapo, naweza enda nikulinki nao, wewe unapiga kazi za nani za botiki hapo, nini uuze botiki hapo hivyo. Nikamwambia itakuwa fresh. Tukatoka hapo, tukaenda, sikuwa mwambia hata msee kwanza niko na talent, sikuwa nimemwambia niko na talent.
Kweli. Kweli inabidi kwa sababu changamoto pia zimekuwa nyingi, zimezidi.
Yeah. So tukafika hapo Mtindwa, nikawa naenda napiga mishe nini, naenda na stay kwa jamaa nini vitu kama hizo. Mwisho wa siku jamaa akaniambia bana bro, nakusikiaga ni wasee wananiambiaga unaimba imba. Unafanya muziki unaimba?
Unaimba imba yani.
Unaimba imba. Unajua ile ni kitu umezoea, ni hata ukiwa mahali bro utakuwa unaimba imba tu, yani ushazoea unataka siku moja nikuwe msanii, umeona?
Kweli. Hii roho iko hapo.
Roho iko kwa music, yani hata kama unafanya kitu fulani lakini bado unafikiria tu music, umeona?
Kweli.
So nikamwambia bro, ya mimi niko na talent. Nasema tu nimekosa tu hizi ma studio na ma sponsor watakusaidia. Unajua music mpaka uwe na hela ndio usaidie, ndio ujisaidie kia.
Very true, very true. Yes, yes, yes.
So akanilink na studio fulani ilikuwa inaitwa Alka kwa mabesha zangu, yeah.
Alka. Alka nafahamu.
So yeah, nikaenda hapo hivyo studioni hapo nikakutana na best yangu sasa anaitwa Sagini, mwingine anaitwa Rabijo, Vector. So tukawa tuna yani ile best nini na producer anaitwa Saimo hapo.
Yes.
Tukawa tunapiga mishe mishe nini. Wakanisaidia nikawa na rekodi audio saa nyingine na waandikia mangoma kina nani Sagini hapo.
Yes, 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 yes. Bure tu.
Lakini sema huyo boy alikufa, yani Mungu alimchukua yani mapema, yeah, pale alipo, yeah.
Mungu amrehemu sana, amrehemu sana.
So nikawa napiga mishe mishe nini, ikafikia wakati bro yani 2019 nika give up na music, nikasema acha niache, juu hakuna chenye nafanya. Yani nafanya ngoma nasikiza na mabeshte ghetto nini vitu kama hizo. Hakuna.
Umekimbia alafu kagonga ukuta.
Yeah. So nafanya ngoma na nakusikiza tu na mabeshte zangu ghetto, hakuna chenye nasaidika na chenyewe. So nika give up na music nikarudi home. Umeona 2019. Yeah, hiyo wakati wa December hapo hivyo nikarudi home. So nimesema nimeshaacha muziki kabisa, sitaki kuimba tena.
Utaki story na mziki. Alafu
Acha tu nirudi nikalime yani. Nikaendelea, nimerudi mtaa tu yani kukua na mabeshte nini, niende nikalime.
ukarudi nyumbani. Sasa hivi pengine kama hii interview ningekuwa na uwezo tungekuwa tunaifanya kule shambani wakati unazidi kulima, lakini kwa sababu tunaifanya Nairobi, ni kitu gani kilikufufua roho?
Yeah.
Kwa sababu unatuambia ulienda nyumbani ukaenda kulima. Kwanza huo muda ambao uli give up, ni kitu gani ambacho ulikifanya? Ama huo muda ambao uli give up uliamua okay.
Nilienda tu nikawa naenda kupiga tu vibarua vyangu vya mtaani nini ile kulima lima nipate hela za siku na maisha iendelee. So ikafika siku moja nikiwa na nani mwezi wa kwanza huu mwaka huu sasa. Best yangu sasa huyu Top Player on the beat mwenye nakwambia sasa.
Top player on the beat.
Huyu mwenye anapiga hizo mabeat.
Anapiga hizi madude.
Akanipigia simu, ni aje bro? Nikamwambia poa. Aisee kuna bosi amekuelewa sana, amependa kazi yako, anataka kukusupport. Mimi nikaona tu ni issues, unajua wauni siku zote.
Sasa alikuelewa kivipi? Yani as in alikwambia?
Yaani alimsikizisha bosi, alienda kaa hapo kwa studio, akamwambia hebu nisikizishie ngoma za wasanii wako wenye umesha ya rekodi.
Yes.
Sasa jamaa
Aha, ni washikaji fulani hivi eh? Aha.
kutokana na jamaa venye anakuwaga amenitambua yani, akamsikizishia jamaa, akamsikizishia bosi ngoma. Bosi kusikiza akasema, na huyu kijana kuna talent yako wapi? Akamwambia huyu alisha give up na muziki yako ocha na liver. Bosi akasema zi, nataka huyu kijana nimsaidie. Bora.
Baadhi ya miziki ambayo alimsikizisha bosi mwenyewe ndo alichagua.
Yeah, bosi alimwambia, alimsikizishia ngoma za wasanii wengine wengi, akaja akamsikizishia yangu. Akamwambia huyu kijana ako wapi?
Alafu ukaendaje?
Sasa alipomwambia kijana kocha, so jamaa akanipigia simu akaniambia bana, bosi amekutambua sana na anataka kukusaidia, umeona? So siku ya kwanza mimi nilimchenga juu niliona ni aisho tu, jamaa anataka je nirudi Nairobi nimpe company tu vitu kama hizo, umeona? Siku ya pili tena jamaa akapiga simu, kaona hii ni serious. Dakika za kuhesabu nikamwambia mimi nikajibu nikamwambiaje kama top player sasa.
Hivi anakupigia simu ni nani? Top player sasa.
Ananiambia bro, Uamini ama nikutumia hadi fare? Nikamwambia tumana fare. Dakika za kuhesabu kaona fare imeingia. Nikajua hii kitu ni serious. Je, unaelewa mtu kama anaweza kaa tu hivi akutumie fare na kama sio kitu serious akutumia hadi fare.
Sikiza mpenzi mtazamaji, kolabo ya kwanza ndio hii ikapiga na Mheshimiwa Waweru.
Umeona?
Nitarudia tena, nataka muamini mjue maana ya kolabo ni nini. Kolabo ya kwanza ni Mheshimiwa Waweru. Kolabo ya pili ni aliyempa nauli kuja Nairobi, lakini pia nauli ya 500 haikufikishi Nairobi. So kolabo nyingine ilikuwa ni huu dereva kumwelewa kuwa huu ni kijana anatafuta maisha. You understand?
Yeah.
Kufika Mlolongo akafikiria ndo mjini, Masai kampa 100 kwa sababu alifikiria Mlolongo ndo Nairobi.
Yeah.
You understand? So akapewa 100. So kwa hiyo 100 ni kolabo yake na Masai, B Classic featuring Masai. Kufika mjini. Kufika mjini ikabidi atafutane na mama fulani ambaye katika hoteli yake aliweza kuwa anamwoshea vyombo ndio ili apate cha kuweka kinywani. Au sio? Hizo ndo kolabo huyu msanii amefanya. Hila hadi akafikia kufanya kolabo yake na Nadia. Lakini kwa Nadia tutaongea baadaye. Buda, kama wanasemaga umepitia, ama vile Nonini Waga alikuwa anaimba katika nyimbo zake za kitambo, tumetoka mbali, basi wewe utakuwa umetoka mbali.
Tabia bro. Kabisa ni bro.
Alafu Buda,
So msee akanitumia fare, mimi nikaibuka Nairobi. Kufika Nairobi kwanza ni surprise, kwanza nakutana na boss mwenyewe wa Champion Records.
Champion Records, Top Layer amekufikisha kwa bosi.
Ananiambia kijana akaniambia so Champion Records, wakasema nilifika tu nikakutana na boss wa Champion Records, akaniambia bana kijana, nimekutambua sana na nataka nikusaidie yani uvuke kimipaka, yani kimziki wako, yani ukuwe star mkubwa sana, napenda talent yako.
Yaani yeye ndo anakuambia kwa sababu si ati kuwa kuna kitu umemfanyia.
Na sijaimfanyia kitu yoyote, amekuja tena, mtu amekugrab.
Hivyo tu alisikiza mziki wako, hajakujua, akakuita Nairobi, hakuna uhusiano, hauna ukoo, hauna utafadhali, hauna uafadhali, hauna lolote na yeye.
Yeah. Sina bro, sina uko na yeye, sina undugu na yeye. Yeah. Kabisa. Hakuna venye eti tulikuwa tunajuanaga naye kitambo nini vitu kama hizo zi. Ni mtu yani ni mtu mwenye moyo wa kusaidia, umeona? Mtu mwenye moyo wa kusaidia bro siku zote, na akiona hii ni talent lazima isupport, umeona? So akaamua kunisupport ndani ya miezi mitatu bro. Hizi ngoma zote unaziona hapa hivi nimefanya ndani ya miezi mitatu.
3 months. Babu, you gave up na ukarudi ukaamua let me try again.
Yeah. Yeah. Yeah, ndani ya miezi mitatu nimefanya vitu vikubwa. Kwanza nashukuru sana lebo yangu Champion Records, wao ndo wanasababisha B Classic anatamba sasa hivi kila mahali.
Yes.
Yeah.
Nashukuru. Na mimi personally nitaweka wazi kwa ambao wanatazama show sasa hivi kuwa B Classic ni msanii ambaye mimi nitamshika mkono iwapo atakubali nimshike mkono, na kwa sababu maneja wake pia ni rafiki yangu na ni mtu ambaye anajituma sana, basi itakuwa fresh sana.
Yeah, kabisa. Nashukuru sana bro. Nashukuru bro.
You understand?
Kabisa, yeah.
So B Classic, Nadia mlikutana vipi?
Yeah.
Kwa sababu kama ninaweza kupiga hesabu zangu ama wanasemaga jicho la haraka haraka Kitanzania. Jicho la haraka haraka. Nadia ni kati ya wasanii ambao ni wasanii wakubwa sana sasa hivi Kenya, na ni msanii ambaye amechukua muda mfupi sana ku make it, na pia wewe umechukua muda mfupi sana ku make it, lakini huo muda mfupi ni wale mafans wanaelewa, lakini kwa sababu ya story yako vile umewaeleza, umechukua muda mrefu sana kutoboa.
Yeah. Yeah, yeah. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah.
Hivi Nadia mlikutana vipi?
Nadia sio rahisi. Nadia nilianza kumtafuta 2017. Umeona?
2017.
Yeah.
Yes.
Nilikuwa na mtext nini ile, nilipoga namba yake na best yangu. So nilikuwa namtextigi nini, saa ingine ananiambia niko busy bro, vitu kama hizo nini, lakini sasa mimi nikawa naelewa, saa ingine namuongelesha nini, na post kazi zake, yani hivyo nini.
Yes.
Tukawa tumejenga tu yani mahusiano naye kidogo, lakini sio ile eti ni mtu ningeweza kuafford kipindi hicho kumfikia, kutokana nilikuwa sina management.
Kweli. Bado una ndoto, tuna maazimio fulani.
Yeah. Yeah. So but nilikuwa namkubali kutoka kitambo. But yani mwisho wa siku nimekuja kushukuru lebo yangu Champion Records imesababisha mpaka leo tumefanya kazi na yeye. So ni ndoto yangu ilikuwa, lakini ilikuwa kipindi hicho nyuma ilikuwa haiwezekani, lakini kwa sasa hivi ikawezekana kutokana na management yangu ilisababisha mambo yakakuwa fresh.
Sasa hii mambo yakakwenda. Sasa ngoja nikwambie mimi.
Yeah.
Nilimsikia pale behind the scenes Ken Relbis akiwaambia njoo karibu na maji akupatie blessings.
Yeah.
Wacha ni mimi nikupe zingine.
Yeah.
Otile Brown, huyo Nadia Mukami umefanya naye collabo, Arrow Bwoy, na wasanii wengine wote akina Naiboy. In the next 6 months, hiyo ndo level yako.
Hiyo nishakupa, ni tiki na ishakoma.
Nashukuru bro, nashukuru bro.
Hairudi nyuma. Na kama itarudi niulize mimi, kwa sababu niko kwenye game, tuweze kusaidiana.
Nashukuru sana bro. Sawa.
Sio kusaidia kwa sababu kuna muda unaweza kuahidi ukakosa kudeliver, lakini kama tutakuwa na roho ya kusaidiana na pia Mwenyezi Mungu aweze kutubariki na katika kazi zetu za mkono, basi bila shaka mimi nakwambia ndani ya miezi 6 inakuja, yani 2021 mwezi wa 6, wewe utakuwa kutafutana na watu itakuwa ni kibiashara.
Kabisa. Yeah. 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 Kabisa.
Ndio maombi yangu pia.
Bro, shane nashukuru sana bro.
Asante sana. Instagram, Facebook na sehemu zote ambazo unapatikana.
Yeah. Nani kwa mitandao zangu za kijamii tukianza na Instagram ni bclassic006, kwa Facebook page yangu pale ni bclassic006.
Yes.
Pia pale YouTube unaweza search tu bclassic006 uka subscribe, uka comment na uka like, ukatumia mabeshte zako wote pia. Kingine pia ningependa kusema nashukuru sana kwa mashabiki wangu wenye wananisupport. Bila nyinyi siwezi fika mahali popote. So naomba mzidi kuniamini na kunisupport zaidi ili niweze kuwaletea vitu vizuri zaidi na zaidi. Yeah.
Pengine kitu ambacho ningependa kukizungumzia, kwanza ningependa kujua Ken Relbis ni nani kwako, kwa sababu this is one of my big boy na tunafahamiana kitofauti.
Yeah.
Wewe na Ken Relbis mnafahamiana kivipi ama ni nani kwako?
Kendall. Yeah. Ken Relbis ni manager wangu na ni mtu ananikubali na mimi namkubali.
Yes. So una management sio?
Yeah, ni manager wangu, niko na kwa lebo alafu yeye ni manager wangu.
Yes, that's good.
Umeona? So tunafanya kazi na anazidi kunisupport zaidi na napenda yani vitu zenye ananifanyia nini vitu poa. Yeah, ni manager wangu mpoa, tunapiga kazi, tunaelewana.
Yes.
Yeah, tunaenda mbali.
Lakini pia nashukuru umekuwa na maneja wengi kutoka kwa Masai, kutoka kwa dereva wa trailer ukafika Nairobi. Maneja wako ni wengi sana.
Hawa maneja zangu kwanza nawashukuru sana nini.
Na kwa wote ambao nahisi
Yeah. Na pia kingine ningependa kumbig up bro wangu mmoja mwenye alinisimamianga video mbili jo. Video tatu kwanza hata. Anaitwa Bro Skayo, ni mtu mwenye amenisupportigi sana, pia alinisupport kwa video kadhaa na kwa mambo mingi sana, yeah.
Yes.
Pia saa ingine nilikuwa hata nikishiona ka kitu sina hata shilingi namvutia, I say bro, I say cheze kama wewe, I say. So bro tumezaliwa naye tumbo moja lakini ni bro mbalimbali hivyo, ila ananikubali sana.
Cheza kama wewe.
Yeah, ningependa pia kumshukuru sana kwa support yake. Juu bila yeye ndo alinitoa, aliniambiaga bana, wewe ng'ang'ana chenye unafanya kuna siku utakuja kufanikiwa. Na leo anaona hatua zenye ninazidi kupiga, yani anafurahia mahali alipo. Yeah.
Yeah.
Bro Sky, nashukuru sana kwa support yako.
Asante sana.
Yeah.
Big Classic, I'm so humble na nafurahia sana kuongea na msanii kama wewe ambao una maono, unaona mbele sana.
Yeah.
Na pia Big Classic tukizungumzia na umesema uko na bro, acha niambie watu kuhusiana na bro pale nyumbani.
Yeah. Yeah.
Unajua tukizungumzia kuhusiana na bro, bro sio kuwa damu nzito kuliko maji.
Yeah. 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 Yeah.
Bro ni ule jirani ambaye atakusaidia wakati wote ule, wakati unahitaji msaada wake.
Yeah, kabisa.
You understand? Na watu kama hawa wanahitaji msaada wako, na msaada wako kwa sasa hivi sio mwingi. Uhitaji kuingia kwenye M-Pesa kumtumia hela, no.
Yeah, si ndio?
Just ingia kwenye Instagram yake follow, ingia kwenye Facebook follow, ingia kwenye YouTube subscribe.
Kabisa. Follow. Yeah.
Yaani huyo ni kama subscription yako moja ni kama milioni 1 umempatia.
Yeah. Itakuwa ni support kubwa sana kwangu umefanya yani. Kwanza nitashukuru sana.
That's how we do.
Yo.